Kujikaza kisabuni kwa kizungu utasema aje?
Tightening by soap.
It's about to go down.
Kujikaza kisabuni kwa kizungu utasema aje?
Tightening soap.
Na kwa Kikuyu?
Kugatha thabuni.
My Lord, I wonder.
Kujikaza kisabuni kwa kizungu utasema aje?
Hard soap.
Kwa kizungu kujikaza kisabuni utasema aje?
Kuwa tight.
Kisabuni.
Unakuwa tight kama sabuni.
So in English?
Eh? Kiingereza. Keep tight like a soap.
God have mercy upon us.
Kujikaza kisabuni kwa kizungu utasemaje?
Tightening kisabuni.
Kwa kizungu kujikaza kisabuni utasemaje?
Mayolo Kiswahili. Mayolo nanu.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
Hii inamaanisha nini?
Hii inamaanisha hiyo ni kama tu sabuni. Kisabuni, kujikaza hiyo kisabuni hiyo.
My Lord, I wonder.
Hiyo ni lugha gani?
Hiyo si ni Kimasai unachanganya na Kiswahili.
Na kizungu?
Ai, kizungu hasa mimi sijai hata kanyanga hiyo mlango wa shule hiyo.
Kujikaza kisabuni kwa kizungu utasemaje?
Kujikaza kisabuni. Getting hard on soap.
Allah. Allah. Allah.
Ushai get hard on soap?
Wakati na shower, tuseme naweza kuwa hard hivyo hivyo tukidecide.
Si afadhali mtu nyonge basi.
Haya, no. Kunyonga na mademu wako. Nanyonga aje bro. Siwezi nyonga na mademu wako. Siwezi nyonga.
Bwana. Bwana, watu si wajinga bwana. Watu si wajinga vile mnadhani. Watu si wajinga.
Huwezi.
Siwezi aje akati wewe uko mrembo hivi. Kwani sina lugha ni nini? Lugha lazima itembee.
Nataka muniombee.
Kwa kizungu kujikaza kisabuni utasemaje?
Strong like a soap.
Kujikaza kisabuni kwa kizungu utasemaje?
I wonder.
Kujihold kisop.
Kujikaza kisabuni kwa kizungu utasemaje?
Kizungu. Working hard. Kujikaza kisabuni. Trying your best. Ai.
Kujikaza kwa kizungu ni?
Kujikaza. Kujikaza. Kujikaza ni kutia bidii.
Kisabuni.
Hey, kisop.
Sasa ukicombine hiyo mbili ni?
Hey, trying your soap.
Kujikaza kisabuni kwa kizungu utasema?
Kujikaza kisabuni. We.
Hey, y'all, come look at this.
Kujikaza kisabuni kwa kizungu utasema?
Kujikaza kisabuni. Tightening kisop.
Kwa kizungu kujikaza kisabuni utasemaje?
Hey, you know, sometimes Kiswahili kidogo. I didn't learn Kiswahili. I am old man. I learn sometimes back, sometimes in 70s and 80s.
Inatusaidia na nini sasa sisi?
That's why I completed my schooling in the 80s.
So that Kiswahili kilikuja juzi tu kidogo, mkaongea maneno mingi Kiswahili sanifu. Me, I didn't want the Kiswahili sanifu. What is Kiswahili sanifu? Kiswahili mwafti. I didn't.
Haya, kujikaza kwa kizungu utasemaje?
Yes, say strength.
Na kisabuni?
Kisabuni, sometimes I heard in radio, kisabuni is just something like to tell people kisabuni is like umepatiwa contract pale fulani kisabuni. Vile nasikia kwa radio.
Kwa kizungu sasa yote utasema aje? Combine.
I can say kisabuni is contract according to what I've learned.
Na kujikaza kisabuni yote kwa kizungu, how will you say it?
I can say that yes, say like a man. Say like yourself as a man indeed.
Ehe, na kama ni msichana?
Msichana kidogo naweza sema kwamba kaa kama demu tu. Kama vile ulivyo wewe.